Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Neema Kyaruzi wa GLORIOUS WOMEN MINISTRY Talitha Kumi. Ni kiongozi wa huduma hii ya wanawake mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ni mwanzilishi wa huduma hii ya GLORIOUS WOMEN na mwandaaji wa seminars za wanawake. Ninakukaribisha sana Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa pili. Ni siku chache zimebaki tufike hapo tarehe 17 ya mwezi wa pili kwenye kongamano kubwa sana la wanawake na mabinti ambalo litafanyika kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ni kongamano la wanawake na mabinti. Ninatamani kumuona kila binti, ninatamani kumuona kila mwanamke, kwa sababu Mungu ana neno ambalo anataka kusema na sisi, lakini si tu kwamba atasema pamoja na sisi, tutauona uwepo wake, atatuhudumia na atatufungua. This time ametupa neno kutoka katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 41 na 42. Anasema, yani ni Yesu huyu, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mungu anakwenda kutuinua. Sijui ni jambo gani ambalo limekushusha moyo, linawezekana hata limekutoa kabisa kwa Mungu, linawezekana ni chochote ambacho unakifanya kimeshuka. Jua tu kwamba katika kongamano hili kuna kuinuliwa tena. Lakini mstari wa 42 anasema, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Jambo lingine ambalo Bwana anakwenda kulifanya kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu, ni kutushangaza. Ni Mungu wa kushangaza, ni Mungu wa matendo makuu. Ametukusanya this time akituambia Talitha kumi, maana yake msichana, mwanamke, inuka. Kuna kuinuka tena, kuna kufufuka tena. Kwenye tafsiri zingine za Biblia neno hili inasema inuka kutoka kwenye usingizi wa mauti. Inawezekana mambo yamekufa, vitu vimekufa vikaharibika kabisa. Yuko Mungu awezaye kufufua, na huyo anaenda kutufufua. Nikukaribishe sana kwenye kongamano hili, usikose. Mahali ni katika kanisa la Greater Glory Church GGC ambalo linapatikana Soweto ya chini, mtaa wa Mashine, Moshi, Kilimanjaro. Piga simu hizi ili uweze kuelekezwa mahali kongamano linafanyikia. 0763723470. Narudia 0763723470. Namba nyingine ni 0657982394. Utaelekezwa mahali kongamano lipo. Tutakuwa na watumishi mbalimbali waimbaji. Namba 1, GLORIOUS WORSHIPER ama GREATER GLORY WORSHIP AND PRAISE TEAM watatuhudumia kwa viwango vingine. Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu mwanamke, mimi huwa namuita Simba Jike, Annie Annie kutoka Bomang'ombe, atakuwepo akituhudumia kwa nyimbo, kwa sifa na kwa namna ambayo Mungu amemwandalia. Tutakuwa na vikundi mbalimbali kama Mwenge USF Praise and Worship Team. Tutakuwa na Prophetic Dancers, wamekuwa wakiwepo kwenye makongamano yetu mengi. Ni vijana ambao wamepakwa mafuta kucheza na kumsifu Mungu kwa njia ya kucheza. Lakini pia tutakuwa na USF MOC na wengine mbalimbali. Namna ya kufika kwenye kongamano letu, wanaotokea Arusha utashuka Maimoria ama Changbai. Maimoria ama Changbai. Hapo ukimchukua bodaboda yeyote, ukimwambia naenda Soweto ya chini, kanisa la Moravian ndio ambalo liko linaonekana barabarani, Utakuwa umefika, kwa sababu pale kanisa tu la Moravian, sisi tuko nyuma ya kanisa la Moravian. Mtu yoyote ukimwambia kwa mchungaji Neema, naamini pia hizo saa utakuwa unasikia vyombo vikilia, utafika. Lakini pia utapiga namba zetu za simu hapo kukuelekeza, kwa sababu sio mbali kabisa kutokea hapo. Unatokea mjini Moshi, eneo lolote, umepanda ni bajaji, umepanda ni bodaboda, bajaji zote zinashusha hapo kanisa la Moravian kwa sababu liko barabarani, linashusha hapo. Na ukishuka hapo kanisa la Moravian, ukimuuliza tu mtu yoyote, ama ukiendelea mbele kama ambaye wanaokaa Moshi wanajua, ukiwa umetokea njia ya chini ya VETA unapandisha kama hatua 3-4, utaona kuna kanjia ambako kanapita mtu ama mtu aliyeko ndani ya bodaboda, tunaita kichochoro. Ukipita kwenye kile kichochoro mpaka mwisho utakutana na geti jeusi ambalo nje ya geti kuna kibao ambacho kinasema mtaa wa mashine. Lile geti hesabu la kwanza, nenda mbele yake la pili, la tatu, utakuta kanisani na utaona kabisa pameandikwa Greater Glory Church GGC House of Prayer. Utakuwa umefika. Geti litakuwa wazi kuanzia asubuhi kabisa saa 1 kamili, ili pasiwepo na mtu ambaye atasema amechelewa kufika. Nitafurahi kukuona. Ukifika make sure unanisalimia, tunashikana mkono. Yesu ni Bwana. Karibu sana.